Usiku ule haukuwa wa kawaida. Nilijilaza kitandani, nikazima taa, lakini giza halikuweza kuzima mawazo yangu. Kila nilipofumba macho, nilimuona tena. Macho yake, utulivu wake, namna alivyonitazama, kana kwamba alinijua. Niligeuka upande wa kushoto, nikageuka kulia, nikavuta shuka hadi kifuani, lakini usingizi haukuja. Asubuhi itafuta kila kitu, nilijiambia, lakini moyoni sikujiamini. Asubuhi ilipofika, nilijiamsha mapema kuliko kawaida. Nilikaa kitandani kwa dakika chache, nikitazama ukuta bila kufanya chochote. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, nilikuwa na hamu ya kutoka nje, na sikujua kwa nini. Nilijiandaa haraka. Leo kwa namna ya ajabu, nilichagua nguo kwa umakini zaidi, gauni la kijivu lililokaa vizuri mwilini na viatu vyangu vya kawaida lakini safi. Nilipotazama kioo, nilisimama kidogo. Zuhura, unajaribu kumpendeza nani? Nilijiuliza. Nikatikisa kichwa. Hakuna mtu. Lakini moyo wangu haukukubaliana na jibu hilo. Nilitoka nyumbani. Hatua zangu zilikuwa za kawaida, lakini mwelekeo wangu haukuwa wa kawaida. Bila hata kufikiria sana, nilijikuta nikipita ile ile barabara ya jana. Nilijaribu kujifanya kuwa ni bahati tu, lakini ndani yangu nilijua nilikuwa namtafuta. Nilipofika pale, nikasimama. Macho yangu yakaanza kuzunguka haraka, yakitafuta bila aibu. Lakini hakuwepo. Kitu fulani kilishuka ndani ya moyo wangu. Sio maumivu makali, bali hisia ya upweke wa ghafla, kama vile nilivyotarajia kitu kisicho na uhakika. Nilivuta pumzi ndefu. Ulikuwa unatarajia nini, Zuhura? Nilijiuliza. Unamjua hata jina lake? Nilicheka kidogo, kicheko cha kujidharau. Kisha nikaanza kutembea tena. Lakini siku hiyo, kila kitu kilionekana tofauti. Barabara ile ile haikuwa na maana ile ile. Watu wale wale hawakuwa na sura ile ile, kwa sababu yeye hakuwepo. Siku ziliendelea kupita. Moja, mbili, tatu, na kila siku bila kukosa nilipita pale. Siku ya kwanza nikasema ni bahati. Siku ya pili nikasema ni mazoea. Siku ya tatu nilikubali ukweli. Nilikuwa namtafuta. Na kila siku alipokosekana, nilihisi kitu kinapungua ndani yangu, kitu ambacho hata sikujua nimekipa nafasi ya kuwepo. Mpaka siku ya nne. Nilikuwa karibu kuvuka barabara, macho yangu yakiwa chini kidogo, nikitembea bila matarajio makubwa kama siku zilizopita. Ndipo nilisikia sauti. Samahani. Moyo wangu ulisimama kwa sekunde. Sauti ile haikuwa ya kawaida. Ilikuwa tulivu, nzito kidogo, na yenye heshima isiyolazimishwa. Nilinyanyua macho yangu polepole. Alikuwa yeye. Kwa mara nyingine, dunia ilisimama. Lakini safari hii haikuwa kimya kabisa. Kulikuwa na pumzi yangu na sauti ya moyo wangu ikipiga kwa nguvu. Alikuwa karibu zaidi sasa. Niliweza kuona uso wake vizuri. Macho yake yalikuwa yale yale, yenye kina. Lakini sasa kulikuwa na tabasamu dogo lililojificha. Sio tabasamu la kuzoea, bali la mtu aliyekuwa na uhakika wa kitu. Naomba samahani, alirudia kwa sauti ya utulivu. Najua hii inaweza kuonekana ajabu. Alisimama kidogo. Akanitazama moja kwa moja. Kuna kitu kilinitokea jana nilipokuona. Moyo wangu uliruka. Maneno yake yalinigusa moja kwa moja, kwa sababu hilo ndilo nilikuwa nahisi pia. Nilijikuta nimesimama kimya. Sikujua niseme nini. Sikujua nianzie wapi. Akaendelea. Si kawaida yangu kusimamisha watu barabarani, lakini leo ningeenda nyumbani na majuto kama singejaribu kuzungumza na wewe. Kulikuwa na ukimya mfupi, lakini haukuwa wa aibu, ulikuwa wa hisia. Jina langu ni Ayan, alisema kwa utulivu, akinyoosha mkono wake kidogo. Niliutazama mkono wake, kisha nikamtazama tena usoni.
Ndani yangu kulikuwa na vita. Upande mmoja ulinikumbusha kiao changu. Upande mwingine ulikuwa unavuta kuelekea kwake. Kwa pumzi ndogo, nilijikuta nikisema Zuhura, na kwa sekunde ile kitu kilibadilika. Hakukuwa na kelele, hakukuwa na ahadi, hakukuwa na mipango, lakini kulikuwa na mwanzo. Mwanzo wa kitu ambacho sikuwa nimekipanga. Mwanzo wa kitu ambacho nilikiogopa sana. Lakini pia mwanzo wa kitu ambacho nilikuwa nimekikosa kwa muda mrefu. Nilikuwa nimeapa sitapenda, lakini sasa nilikuwa nimesimama mbele ya mtu ambaye alifanya kiao changu kionekana kama hadithi ya zamani. Na safari hii sikugeuza macho yangu. Itaendelea.